Wa pili leo tunafanya mazoezi. Mwalimu anajaribu kuweka taktiki zake kutokana na jinsi ambavyo wamewaona Niger ambao ndio mchezo wa kwanza, na nadhani ataendelea hivyo kwa ajili ya Algeria. Kwa mwalimu anaandaa timu kwa ajili ya kushindana, na naamini mpaka atakapofikia siku ya mechi atakuwa ameshapata kile kitu ambacho anakitaka. Positively nadhani inaleta balance kitabia tunapokuwa kambini na tunapokuwa katika mazoezi pia. Na nadhani ni kitu kizuri endapo tutaendelea kupata wachezaji wengine ambao watakuwa wanaenda kucheza professional, kwa sababu unapoenda kucheza professional unaenda kujifunza vitu vingine vipya ambavyo vinafundishwa na nchi ambazo zimeendelea kisoka kuliko Tanzania. So unapokuwa nje ukirudi then unatuletea vitu ambavyo inawezekana tukawa tunavijua au hatuvijui, inawezekana vikawa zaidi ya vile ambavyo tunavifahamu kutoka katika nchi ambazo zimeendelea kisoka. Kwa hiyo positively nadhani ni kitu kizuri tunapokuwa na balance kama hii ya wachezaji wengi wanaotoka nje pia, kwa sababu kuna vitu vingine vigeni wanavileta ambavyo vinawasaidia wachezaji ambao wanakuwa wa ndani.